Online TV.
Wageni waliokuja tu kwenye hii Land Rover Festival ni zaidi ya watu 10,000. Iwe ni kwenye hoteli, wakina mama ntilie, kila mtu ametengeneza pesa. Lakini msingi mkubwa ni amani tulionayo. Tungeivuruga hiyo amani, maana wasingekuja. Nyinyi mnafahamu kuna nchi sasa hivi wako kwenye shida. Hata maduka yao yanabomolewa, biashara zao mitaji na katika. Hawajui watoke wapi. Lakini sambamba na hilo, mwezi wa 11 tunategemea kuwa na mashindano au maonyesho ya mabaluni. Na penyewe tunawaza hela. Mwezi wa 12 tunataka siku tatu. Siku tatu ile mitaa ya pale katikati inafungwa, mitaa 12. Tunakuwa na nchi 12 zinaonyesha utamaduni wa nchi zao wanavyopokea mwaka mpya. Ng'ombe watasalimu amri, kuku watatamani kuhama mkoa huu, mbuzi sijui mlio wao itakuwaje. Ni wakati wa kula maisha kama vile hakuna maisha mengine zaidi ya hayo. Unajua hata maandiko yamesema msiyatafakari sana yajayo. Unaweza kutenda dhambi ya kuwaza kesho. Wewe mshukuru Mungu kwa ajili ya leo na uifurahie leo aliyokupatia. Lakini yoyote ni pesa tutakayo tuingize katika mkoa wetu. Kwa tukiingia kwenye chokochoko na vurugu zinazotengenezwa na wanasiasa katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, tukafarakana, tukagawana, tukachukiana, tutapoteza pesa. Angalieni, ni mataifa makubwa lakini wameshindwa kuwa na amani. Leo yani unalala hujui kama utaamka, na unaamka hujui kama utalala. Angalieni yanayoendelea Israel na Palestina. Sisi tuna ya kujifunza. Na ndio maana rais wetu akituambia jamani tuilinde amani, tusisite kuelewa na tusiwasikilize watu wanaotafuta ajira kupitia maneno ya kutugawa. Twendeni tukashiriki kujiandikisha, tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini vichwani vyetu tujue ya kwamba katika mambo yote amani ndio mtaji wetu wa kwanza. Kama ilivyo kwako, afya ndio mtaji wako wa kwanza. Ukiwa na afya, hata kama una pesa, utakuwa na matumaini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.